Hii ni Haki TV na mimi ni Recho Nzengo. Ikiwa leo ni tarehe 21 ya mwezi Septemba mwaka 2021, ni siku ya maadhimisho ya amani duniani. Na ikumbuke kuwa tu mwaka jana, yani mwaka mmoja uliopita, Tanzania ilikuwa ya kwanza, yani iliongoza kuwa ni nchi yenye amani kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki. Na hiyo tu ni kwa mujibu wa ripoti ya Global Peace Index inayotolewa na Taasisi ya Uchumi na Amani, huku ikishika nafasi ya 7 kwa upande wa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Haki TV siku ya leo imefanya mahojiano na mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuweza kuongelea kuhusiana na hali ya amani na maendeleo nchini Tanzania. Salia nasi mpaka hapo tutakapokupungia mkono wa kwaheri. Na tunaposema amani na maendeleo, hivi vitu viwili vina uhusiano gani hasa? Watu wengi wanasema amani na maendeleo huenda sambamba, maendeleo na amani huenda sambamba. Vina uhusiano gani?
Haki ya amani na haki ya maendeleo ni haki mbili sio tofauti, lakini zinahusiana kwa kiasi kikubwa. Kwanza nasema ni haki kwa sababu watu wengi hawajui kwamba amani ni haki, lakini hawajui kwamba maendeleo ni haki pia. Na ziko kwenye aina ya tatu ya haki za binadamu. Haki za binadamu ziko aina tatu: haki za kisiasa na kiraia, haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, lakini na haki za makundi. Kuna haki za binadamu na haki za watu. Kwa hiyo haki zile za kwanza, haki za kundi la kwanza na kundi la pili ni haki za binadamu, kwamba unaipata ukiwa mmoja. Lakini haki za watu ni haki za watu kama kwa ujumla. Kwa hiyo kama ni amani, huwezi kupata amani peke yako, lazima jirani yako pia awe na amani, kijiji chenu kuwe na amani, mtaa wenu uwe na amani, nchi iwe na amani, ndio utasema na amani. Huwezi kuwa na amani wewe peke yako. Kama kwa mfano tunasema watu wa Afghanistan wana machafuko kule, huwezi kusema nchi ina machafuko lakini mimi nina amani, haiwezekani. Kwa hiyo amani ni aina ya kundi la tatu la haki za binadamu linalonufaisha watu wengi kwa pamoja. Lakini pia maendeleo. Maendeleo pia huwezi kuendelea ukiwa peke yako. Hata matajiri tunaowaona matajiri wa ulimwenguni wote hawawezi kuwa na maendeleo ya pamoja, maendeleo ya binafsi. Kwa hiyo kama ni atatumia mifumo ya umeme ya nchi, atatumia mifumo ya simu ya nchi, atatumia shule za nchi, kwa hiyo lazima uwe katika kundi la watu uweze kupata haki ya maendeleo na haki ya amani. Sasa uhusiano wake ni kwamba ili upate maendeleo unahitaji uwe na amani. Sababu ukiwa mahali kwenye amani mtafanya kazi, mtazalisha, mtapata maendeleo. Mahali penye amani hamtagombana, kwa hiyo mtatumia muda wenu mwingi kufanya vitu vyenye tija. Lakini kama hamna amani, hutakwenda kazini, utatoka kwenda kutafuta riziki. Serikali haitakuwa na muda wa kusema sasa ianze kutengeneza barabara, kutengeneza miundombinu ya maji, sijui ya umeme, kwa sababu inahangaika na kuwaweka watu wake salama, inahangaika kuwaombea hifadhi nchi za nje, labda kama ni wakimbizi au nini. Kwa hiyo sio rahisi kuendelea. Lakini vile vile ukiwa na maendeleo ukakosa amani, yale maendeleo yanarudi nyuma. Kwa mfano tulikuwa tunasikia habari za wenzetu ambako wana vita kwamba mabarabara yamevunjika, madaraja yamevunjika, maendeleo yalikuwa yameshafikia vizuri yanarudi nyuma. GDP au kile kipato cha mtu na mtu kilikuwa kimefikia sio asilimia ngapi, kinashuka kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo bila amani hakuna maendeleo, na bila maendeleo na maendeleo yanaweza yakavunjwa kama amani haitakuwepo. Kwa hiyo haya ndio mahusiano ya haki ya amani na haki ya maendeleo. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendana sana, na kikubwa mimi naona kikubwa ni amani, kwa sababu amani ikikosekana ndio maendeleo hakuna, na amani ikikosekana na maendeleo hata kama mlikuwa mmepata mnarudi nyuma. Kwa hiyo ni siku ambayo nadhani tuichukue kwa uzito wake, ni siku ya muhimu sana.
Asante sana. Amani inaenda sambamba na maendeleo. Kumekuwa na hili janga la Uviko 19 ambalo tunaona limeathiri dunia nzima kwa ujumla. Lakini sasa kwa upande wa Tanzania, janga hili limeleta madhara gani hasa kwa upande wa amani na maendeleo yetu? Kama umesema amani ndiyo inayoleta maendeleo.
Na tena umenikumbusha na kauli mbiu ya mwaka huu inahusiana na masuala ya Uviko 19, kwamba tumetoka kwenye miaka miwili yenye heka heka, mwaka 2019, mwaka 2020 na hii 21.
Tumetoka kwenye hekaheka za gonjwa la COVID-19 au uviko 19. Halijaisha moja kwa moja, lakini angalau tunaona sasa kuna mambo kama ya matibabu ya tunaona wengine wanachanjwa, wengine hawachanjwi, lakini angalau watu wengi imefikia wana unafuu. Na tumeshajua namna ya kujikinga sasa. Kwa hiyo tunapona kutoka kwenye ile wave namba 1 ya COVID-19. Na COVID-19 ilifanya watu wasiwe na amani ya ndani. Unajua kutokuwa na vita sio ndio amani. Hata ukikosa amani moyoni tayari wewe hauko katika hauna amani. Kwa hiyo uviko 19 ilitufanya tuwe hatuna amani moyoni. Kuna watu walifungiwa ndani nchi zingine. Sisi tunamshukuru Mungu hatukufungiwa ndani, lakini tulikuwa kuna wengine walikuwa wanafanya kazi kutokea nyumbani, kulikuwa kuna wengine wanashindwa kutoka, kuna watu biashara zao zilifungwa, kuna ukatili wa kijinsia ulikuwa mkubwa sana, ukatili dhidi ya watoto na kadhalika, kwa sababu ya uviko watu wanakaa sana majumbani, wana msongo wa mawazo na kadhalika. Kwa sasa tumetokea kwenye hiyo hali ambayo sasa tumeanza kuzoea at least kwamba kumbe uviko inaepukwa hivi, inajikingwa hivi. Kwa hiyo angalau sasa tuna muono mzuri wa kuona kwamba baadaye tunakwendaje kwenye masuala ya maendeleo kutokana na janga hili la uviko 19.
Asante. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mwaka jana au mwaka mmoja uliopita Tanzania iliweza kushika nafasi ya kwanza kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki kuwa ni nchi yenye amani, huku ikiwa ni nafasi ya 7 kwa upande wa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Unaongeleaje maendeleo hayo ya amani nchini Tanzania kutoka mwaka jana na mpaka mwaka huu, mwaka 2021?
Asante. Tanzania kama nchi ya amani, kwa kweli hatuna changamoto kubwa za amani ile, maana ya amani ile ya kusema kwamba vita, kupigana na nini, hatuna hiyo changamoto. Kwa hiyo hata tukiwa wa kwanza kwa Afrika Mashariki ni sawa tu, ni sawa na kubaliana na hizo takwimu na kubaliana na takwimu za kuwa nchi ya 7 kwenye nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, kwa sababu hatuna vile vita vya mitutu. Ya, kwa hiyo amani yetu ile kwa maana ya kwanza ya amani ambayo Umoja wa Mataifa wanaimaanisha kwamba kweli kuwa na amani maana hakuna vita. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hatuna hiyo. Si changamoto zetu ni ndogo ndogo za makabila na makabila, changamoto za dini na dini, changamoto za watu wenye milengo mikali kwenye eneo fulani na kadhalika. Kwa hiyo changamoto za vurugu za kisiasa ndogo ndogo hizo tunazo, ambazo kwa masikitiko ni kwamba zinatufanya sasa turudi nyuma, labda tungekuwa hata wa kwanza kwenye hizo nchi za jangwa la kusini mwa Sahara. Kwa hiyo pamoja na hayo, nashukuru kwamba angalau tuko vizuri, unaweza kutoka kazini kwenda nyumbani, kutoka nyumbani kwenda kazini bila changamoto yoyote, ukatoka nyumbani kwenda shambani na kurudi nyumbani bila changamoto yoyote. Nadhani kitu kikubwa ni kwamba ni kuondoa zile tofauti zetu ndogo ndogo sasa. Kwa kuna mapigano, unasikia wanapigana walichoka sio na wanani. Watu wanapigana kwa mlengo wa makabila, inapunguza amani. Au watu wanapigana sijui kuchinja, sijui huyo sisi tuna haki ya kuchinja, mwingine sio haki ya nini, vitu ambavyo havina hata maana. Badala ya kuweka kwenye vitu ambavyo vya maendeleo, vya kufanya kazi kwa bidii, kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa nadhani ni hayo vitu kidogo, chokochoko vidogo vidogo, chokochoko za kisiasa na vitu kama hivyo tukiondoa, basi tunaweza tukawa Tanzania ni nchi yenye amani.
Asante. Lakini na mwaka huu, mwaka 2021, tumeona matukio mbalimbali ya ukatili, matukio ya mauaji, mengine yametokea juzi hapo tumeshuhudia. Hilo linaiweka taswira gani kwa Tanzania? Linaleta picha gani kwa upande wa Tanzania? Na hapa tunaongelea masuala ya amani na maendeleo.
Asante. Kama nilivyosema, kutokuwa na amani sio kutokosekana kwa vita sio ndio una amani. Ya, kwa sisi vita zetu ni kama nilivyosema ni za mtu na mtu, kundi na kundi, watu wa aina fulani na aina fulani na kadhalika. Na umeuliza swali zuri kwamba takwimu hasa ripoti ya haki za binadamu ambao huwa tunaitoa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu zinaonyesha ukatili umeongezeka sana, hasa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, ukatili wa kingono dhidi ya watoto umeongezeka sana, na matendo haya yanafanywa na watu wa majumbani. Unaposema watu wa majumbani, maana yake haifanywi na mtu kutoka barabarani kwa akaja kumfanyia mtu nyumbani. Unakuta kama ni mwanamke anafanywa na mwenza wake, kama ni mchumba, mke, au ndugu yake. Mtoto anafanyiwa na mzazi, mzazi wa kambo, mlezi na mtu wa karibu, labda jirani, au anafanyiwa na mwalimu labda wa dini au mwalimu shuleni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanywa na watu wa karibu karibu pale. Na ni vitendo vinatisha, vinatisha sana. Ukiangalia namba zake zinaongezeka kila siku. Sijajua kwa nini. Kila siku zinaongezeka. Nadhani tumesahau sana jukumu letu la kuangalia watu wa karibu na kusahau kwamba haki za mtu anayekuhusu ni haki za binadamu pia, ndio uziheshimu na uzilinde. Kwa hiyo hiyo pia inakosesha amani watu. Huwezi kusema nina amani wakati siwezi kutoka hapa mpaka kisimani kuchota maji. Na wasiwasi labda anaweza kukutana na mtu akanibaka, au mtoto wa kike ana wasiwasi kutoka pale kwao mpaka shuleni kwake, anaweza kukutana na mtu akambaka. Hiyo hakuna amani kwa huyo mtu. Na huwezi kusema tuna amani 100% kama matendo kama haya bado yapo nchini kwetu.
Asante sana mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Labda tu unatoa ujumbe gani au wito gani kwa hii siku ya leo, siku ya maadhimisho ya amani duniani?
Asante. Kwa ujumla niseme kwamba haki ya amani tuilinde sana, kwa sababu dunia ilishawahi kuingia katika kukosa amani miaka 1940 na huko 30 na mpaka 40 na mpaka ikaanzishwa Umoja wa Mataifa pamoja na vyombo vyake. Mpaka sasa hivi tunaongea mambo ya haki kwa sababu ya kukosa amani kwa dunia. Kwa hiyo tuilinde amani sana sana sana, kwa sababu bila amani kwa kweli hakuna kitu kitafanyika. Hautasoma, hautakula, hautavaa, hautafanyaje, hautafanya chochote kile amani ikikosekana. Na watu ambao wamekosa amani tumeona jinsi ambavyo nchi zao zimerudi nyuma, zimeharibika, wameharibu rasilimali, hawaendelei, yaani wanakuwa kama vile upo upo tu kwa sababu nchi haina amani. Kwa hiyo watu tuilinde sana amani. Ukiona kuna viashiria vya kukosa amani, achana napo, ondoka kabisa, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Lakini pia tulinde amani za mtu na mtu, mtu binafsi na mtu binafsi, tuachane na vitu vya kugombania vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaleta amani ya nchi ikakosekana au amani ya eneo ulipo ikakosekana. Na mwisho basi tulinde haki za watu wengine, kama hivyo haki za kijinsia, haki za watoto na makundi mbalimbali, haki za watu wenye ulemavu, zitasaidia sana kuwa na amani ya jumla na ya mtu mmoja mmoja.
Haki TV hakijaishia hapo tu. Tumeingia mtaani mguu na njia kuweza kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na siku hii ya leo, siku ya maadhimisho ya amani duniani. Endelea kuwa nasi.
Kwa majina mimi naitwa Baraka Alex. Kwa mfano mimi naweza nikafanya biashara zangu kama hivi kwa uhuru bila manyanyaso, bila bughudha yoyote. Kwa hiyo ni amani tosha. Kwa hiyo hata viongozi tulionao pia wajaribu kuilinda amani kwa kina na kuitetea amani. Kwa hiyo ndugu zangu, Watanzania wenzangu, naomba tuilinde amani, tusipoteze amani.
Nikizungumzia swala la amani duniani, nchi yetu Tanzania ina amani ya kutosha. Kama unavyoona wafanyabiashara tunafanya biashara zetu, hakuna mikusanyiko ya ajabu ajabu wala malumbano malumbano barabarani. Tunafanya biashara zetu vizuri kabisa. Kwa hiyo ningeomba wananchi wenzangu muendelee kudumisha amani nchini mwetu pamoja na viongozi. Asanteni sana.
Leo ni siku ya kuadhimisha amani duniani. Kwa ujumla nchi yetu iko na amani, na viongozi pamoja na jeshi la polisi wanajitahidi, wanapambana kuendeleza kuidumisha hii amani yetu ya Tanzania, na inaonekana kweli ipo. Mimi nafanya biashara zangu hapa, muda mwingine naondoka hapa saa 5, saa 6, lakini hakuna labda ile purukushani hapa, mtu kapigwa risasi hapa, kafanyaje hapa, watu wamekimbizana, hakuna, mpaka nafika nyumbani salama.
Na hayo ndiyo maoni ya wananchi kuhusiana na hali ya amani nchini Tanzania. Hii ni Haki TV na mimi ni Rachel Nzengo, nikutakie maadhimisho mema ya siku ya amani duniani. Kwa heri.